Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man qala idha awa ila firashihi, yeyote atakayesema wakati wa kuelekea katika godoro lake kwa lengo la kulala, alhamdulillahi alladhi kafani, sifa zote njema anastahiki Allah ambaye amenitosheleza kutokamana na shari ya vyenye kukera na vyenye kuudhi, wa awani, na akanihifadhi kwa maana katika makazi, na nikajikinga kutokamana na mvua, jua na mengineyo. Alhamdulillahi alladhi at'amani, sifa zote njema anastahiki Allah ambaye amenilisha, wasaqani, na ameninywisha. Alhamdulillahi alladhi, sifa zote njema anastahiki Allah ambaye manna alayya, amenineemesha, fa afdala, akanizidishia. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni as'aluka bi'izzatika, hakika mimi ninakuomba wewe kwa nguvu zako, antunajiani minan nari, uniokoe mimi kutokamana na moto. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayesema hayo faqad hamida Allah bijamii mahamidi lkhalqi kullihim, atakuwa amemhimidi na amemshukuru Allah kwa aina zote za shukurani za viumbe wote. Kharajahu Ibn Sunni katika Amali al-Yawmi wal Layla, na ameipokea al-Imamu al-Hakim, pia al-Imamu al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, na amesahihisha al-Allama al-Albani katika silsila al-Ahadith as-Sahiha, hadithi ya Anas ibn Malik.